Hivi ile inasababishwa na mtu kushindwa kuwa na consistency katika kila anachokifanya au inasababishwa na kitu gani? Yaani kuona artist anashindwa kubezi na category aliyokuwepo nayo, hatoi kazi afu anafanya hizo huo udananda kama unavyosema wewe.
Ndio hiyo sasa. Na akili timamu ukijumlisha ndio unapata hivyo vitu.
Wao Wanyamwezi ni kama wamefeli afu na akili kidogo kipa ametoka ndo vinapatikana.
Hapo sasa unanitengenezea nanili hiyo kusema wamefeli hawajafeli. Yaani kwenye kufeli wasinge trend na hayo ma interview yako na nini. Hawajafeli ila tu kwa sababu hawana akili timamu wale mabwana. Kwa ndo wanajikuta kutwa wao kazi yao kuongelea wasanii sio na nini, hata kazi hawafanyi. Akili timamu tu mimi ninachomaanisha hao mabwana akili timamu hawana.
Yaani ni akili fulani mieyusho.
Yaani dishi fulani kama limecheza hivi. Screw moja hivi.
Pimbi pimbi na mkali wenu.
Eh, hamna kitu mule.
E bana, 2022 watu wengi wametisha. So far kwa wewe nikikwambia labda unipe top 3 ya watu ambao unaona wamefanya poa sana upande wa comedy kibongo bongo. Hao ni watatu upande wa comedy, lakini pia kule upande wa Bongo Flava watatu tu mimi nawataka. Kwa hiyo nahitaji watu kama sita, watatu watatu katika kila category. Sijui tunaweza tukaenda na kina nani, chief?
Upande wa naniliwa nini huku tunaweza tukawataja wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina nani, wakina Jay Melody, wakina Marioo. Ni wangapi wanne?
Eh, mimi nimetaka watatu.
Wakina Kiba.
Tena nimetaka twende kwa series mjomba, tuanze namba moja, mbili, tatu.
Ah, hiyo staki hiyo wewe, naijua hiyo. Hiyo staki hiyo.
Ah, upande wako huku upande wa comedy watatu tena kwa series.
Hamna cha series. Yaani hapa tunaenda tu kwa mfumo huo huo. Kuna akina Klamu, wakina Mboneke, wakina Kicheche, wengi tu watu hapo, wakina Jaymondi, Dulivani, wakina nani hao, wakina Chesco, wakina Shadow, watu wapo wengi tu.
Hivi ikitokea kampuni hivi nakwambia bana, sisi tuna issue fulani tunataka tufanye, au vipi bana? Yaani tuna dili fulani tunataka tufanye, lakini hili dili hatumuhitaji Clam, ila hiyo kampuni ina access ya kukucheki wewe. Clam bana, sisi tunataka kufanya dili fulani, lakini hatuhitaji kufanya na wewe, ila wewe tunataka utuconnect na mtu ambaye unamwamini na unajua ana uwezo kama ulionao wewe, tufanye naye. So far ni nani unaweza ukamconnect katika hilo dili, chief?
Kwanza kwa nini wanicheki mimi alafu wanaambie kwamba mimi sihitajiki kwenye hilo deal, mimi nikawa connect?
Wanakwambia wewe labda tunataka uje kuwa msimamizi wa huyu mtu tutakayempa dili. Yaani hichi kitengo tunachokitaka wewe hutakiwi ukifanye. Hilo dili inatakiwa ulete mtu ambaye ni aje, ila wewe tutakupa mchongo mwingine. By that time wasikwambie kwamba ni mchongo gani unafanya, ila uhitajiki kukaa kwenye iko kipengele. Tuletee mtu unayemwamini na unajua ana uwezo kama wa kwako au anakuzidi wewe. Ni nani unaweza ukampendekeza katika hawa wasanii wanaofanya hiyo comedy?
Hiyo kampuni kwanza itakuwa iko serious, sitaweza kufanya nayo kazi. Kwa sababu kama kutafuta natakiwa wao watafute na huo mchongo inabidi wanaambie. Kwa hiyo swali kulijibu itakuwa ni ngumu. Inabidi wanaambie bwana wewe inabidi wewe sehemu fulani. Kwa hiyo inabidi umtafute mtu ambaye anafanya kitu fulani, yeye awe sehemu fulani. Kwa hiyo muangalie ni nani. Hapo mimi ndo niwape jibu, ah jamani fulani. Lakini sasa kampuni haijui huyo mtu sijui huyo mtu anakuja kufanya kitu gani. Niambie sifanyi.
Oa, tuna mchongo, wewe unatakiwa uwe mwenyekiti. Hebu tutafutie katibu wako ambaye ana uwezo kama wewe au anakuzidi wewe. Tutampeleka nani, chief?
Naambia siwezi kuwa mwenyekiti, sijazoea mambo ya kuwa mwenyekiti.
Unanipiga za uso au vipi? Bana, hii ni 2023. So far nadhani ndo tuna mwaka unaanza anza hivi unaenda. Mipango ya Clam katika mwaka huu imekaa vipi?
Ya, mipango ni mingi, tunafanya vitu vingi, so tunapanga kufanya kazi kubwa sana. Tumekuja na hii Penzi la Mzimu, tutaleta nyingine nyingi sana. Wakae tu kwa kutuangalia, wasichoke kutusapoti kwa tunachokifanya, kwa sababu wao ndo wanasababisha sisi tuwe sehemu fulani. Kwa hiyo support iwe nyingi tu kwa kweli.
2022 ni kitu gani ambacho unaona ulikifanya afu akikuwa poa 2023 sipaswi kukifanya? 2022 ni kitu gani ambacho unaona kwamba hichi bana nilifanya kilikuwa poa sana, 2023 napaswa niendelee pale pale?
Sitaki kuupa muda uliopita nyuma. Nataka ni focus na mbele. Sitaki kufikiria nini nilikosea hapo nyuma au nilichokipatia, basi nahitaji tu nikipatie zaidi. Kwa hiyo tudili tuna huu mwaka huu.
Mbali ya kuhitaji sapoti ya mashabiki, lakini pia huwa kuna zile wasanii mnalalamika sana kuhusu kusapotiana nyinyi kwa nyinyi. Kwa Clam iko vipi sapoti ya wasanii wenzako kutoka Nje labda mbali ya comedy, hata wasanii wa music na nini na nini, yani support ya wasanii kwako wewe iko vipi?
Unauza machungwa, nauza machungwa. Unataka nikusapoti, nikusapoti nini? Eti. Nikusapoti nini?
Kwa hiyo hakuna support unayoipata kutoka kwa wasanii wenzako.
Yaani iko hivi, kama mimi nafanya biashara machungwa na wewe unafanya biashara machungwa, maybe bwana, naomba change hapo, kuna mteja kaja amna nanili. Ni vitu vidogo vidogo, usitegemee support ya kihivi wakati wote tunafanya biashara moja. Kuna support utaipata lakini sio ya kihivi. Kwa hiyo kama nikikaa mimi nikiwa nategemea sijui fulani anisupport, anisupport, Joti anisupport, nikae kwenye interview kama hivi nalalamika Joti anisupport, Joti anisupport, nitakuwa ni mweu mwendawazimu, sina akili.
Naweza nikawa nauza machungwa au nauza machungwa. Nimeenda sokoni sijakuta mzigo. Wewe umeenda sokoni mzigo unao. Si unanielewa chief? Si kwamba wewe una mzigo mimi sina mzigo. Kanaambia bana, mimi na mzigo kibao upo ofisini kwangu hapa. Alafu wateja wanakuja ofisini kwako wanaulizia na wewe leo huna mzigo. Unaonaje ukichukua mzigo fulani ukauweka kwako ukawa unanisapoti kwa njia hiyo? Nikiwa na maana kwamba wewe umeachia kazi, alafu kuna artist fulani hana kazi kwa kipindi hiko. Bana nisaidie kushare labda link ya kazi yangu na nini, vitu vya namna hiyo ndo ninavyovimaanisha. Support ya hivyo tunapata.
Inapatikanika. Hivyo ni support tu ndogo ndogo. So support ile ya kusema nini, yani ndili ndili, hiyo inakuwa ajabu, lakini support kama hizo zinafanyika.
Hakuna msanii ambaye amewahi kukubania labda kuna umemhitaji labda mfanye kazi, mfanye vipi akakuletea zengwe, kwa maana kwamba anaweza asikuchomolee direct, lakini ukaona tu ratiba anayokupa ni kama anaweka ugumu wewe kufanya naye kazi.
Yeah, yupo.
Yule comedian bana mpogo lili sana. Yaani mi naona comedian na watu wa hip hop huwa anashindwa kuwatofautisha. Sijui kwa wewe kama utaniprove iko kitu leo kwa kushindwa kujitofautisha na watu wengine ambao hawako lili. Nitashangaa na nitakuwa disappointed kidogo. Mimi naamini mko lili. Hebu naomba tumweke tu wazi huyo mtu ambaye alikuwekea ugumu kwenye kufanya kazi, ili siku nyingine hii ni kwa faida hata ya wengine ambao watamhitaji ashindwe kuwawekea huo ugumu.
Yeah, ni Lema. Nilimhitaji acheze clip, akaniambia mimi ni msanii wa muziki kwa siwezi kuna nini, siwezi kuigiza. Alikataa.
Lema yupi chief?
Lema kwani unamjua Lema yupi?
Lema Nigeria. Sema Clam bana, kuna moment kama unanikomedia hivi chief.
Na serious kweli.
Ulimhitaji Lema acheze clip?
Yeah, nimwambia tucheze clip aka crash. Akasema siwezi, mimi naimba tu muziki. Nikamwambia mwanangu, haya masuala tunahitaji kusupport, unajua wewe upo hivi tunaunganisha nguvu. Hapana, sitaki Clam, utanisamee. Okay, anyway, fanya yako nifanye yangu na usinipigie tena simu mbwa.
Kwa wasanii wa kibongo ambao wanafanya comedy, ni msanii gani ambaye umehitaji kufanya naye labda akakuletea, yani asikwambie bana hatuwezi kufanya, ila akakwambia labda bana timetable yangu ni ngumu kidogo, sema nikiwa sawa nitakucheki, afu ukaona simu haziiti?
Sijibu hilo swali. Ni swali la ugombanishi.
Hapana, haiwezi kawa ni ugombanishi. Tunajaribu tu kuweka vitu sawa.
Sitaki. Nipe swali lingine.
Ni msanii gani ambaye simu zinaita sana? Yaani bana huyu ni mwanangu, yani siwezi kukaa siku mbili tatu sijaona simu yake, kama hajapiga simu atatuma message. Msanii gani? Ya, awe wa mziki, awe wa comedy na vitu vya namna hiyo.
Wengi, mimi na wasanii wengi tu. Sasa mimi marafiki zangu ni wasanii tu wa muziki ni wengi. Wasanii wa muziki wengi.
Unajua tunakuaga na zile hata ukiwa una chill, mimi nafanya ni presenter au vipi bana? Lakini nikichill hivi najua nikipata kipengele fulani kuna mwanangu fulani, aidha niko naye kwenye tasnia hii au labda yupo nje, yani yule mtu wa kwanza ambaye mimi namgusia simu kumfikishia jambo langu. Kwa Clam ni mtu gani ambaye mbali ya mameneja, yani labda mwana tu msanii na nini, ambaye wewe ni mtu wa kwanza yeye kumfikishia taarifa unapokuwa umekutana na zonge fulani?
Tena ninapokuwa na mambo yangu sielewelewi na nani nakuwa na mcheki, si ndio? Mara nyingi ni Mwana FA.
FA mwanao sana.
Yeah. Bwana ni kama faza fulani hivi, kwa hiyo na ushauri nini nini kutoka kwake.
Kipindi naingia hapa bana, nimeona sura tofauti tofauti, watoto wa kike, machali na nini. Ni timu yako ya kazi?
Yeah.
Naona kuna watoto wa moto kabisa chifu. Sipendi sana kuongelea machali, niongelee hawa watoto wa kike. Kumekuwa na mtihani kidogo kwenye kempu kibao ambazo unakuta mshikaji anafanya kazi na watoto wa kike afu unaona watoto wa kike wa moto. Sometimes huwa mnajilipa nyinyi kwamba bana wewe nakulipa malipo ya kazi unayofanya, lakini mwisho wa siku na mimi najilipa kupitia wewe. So far kwa Clam hiyo changamoto tunaihandle vipi chief?
Tunaihandle kistaili yake tu, tunaihandle, mambo yanaendelea.
Lakini kuna muda tukitingwa kidogo huwa tuna kindi mchanga tunachachua kidogo.
Wewe mtangazaji unaonekana ni malaya sana.
Hapana chifu, hivi vitu vinatokea kwenye makempu kibao. Tunatembelea makempu tunakutana na vitu vya namna hiyo. Kwa mfano leo naweza nikawa nimekuja hapa nimekuta watoto labda watatu wanne, au sio bana? Next time nimekuja afu bana mbona yule mtoto hayupo sasa hivi, utakutana na habari hiyo. Ah bana yule aliliwa na bosi, mara akapita hivi aligombana na mwenzake walikuwa na share na bosi. Kwa hiyo ndo maana nauliza hivi vitu kwa sababu vina happen na tunakutana navyo. Kwa wewe yani haitokei hiyo kuwachanganya changanya, labda mara umepita na huyu umepita na huyu kwa sababu wewe ni kijana, wale nao pia mabinti na vitu kama hivyo, afu ukiona wanaita yani havitokei chief.
Havitokei hivyo.
Yani toka umeanza kuwa na hii kempu na hawa mabinti unafanya nao kazi, hujawahi kula
Bwana ni malaya. Hilo swali kwanza ulivyolishikilia.
Bana, mimi naona ushindi umekuwa mwingi, tumeshinda sana na mwanangu Clam hapa, mambo yamekuwa ni mengi sana. Bana, neno la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu kuna watu wanaunguza mabando yao chifu, na kama unavyojua bando limepanda bei. Yani kuna watu awali, yani akiamka asubuhi tu anaunga bando ili apite kule YouTube angalie kazi za Clam. Mtu wa namna hiyo unaweza ukamwahidi kitu gani na ukampa neno gani?
Wasiache kusapoti, wasapoti tu kazi. Wanifollow Instagram, Facebook, YouTube wa subscribe na TikTok, hivyo wasapoti tu basi.
Bana, hivi ndo huwa tunafanya kila siku, tuko hivi na tunakwambia usiache kulike, kucomment, kusubscribe, kuturn on notification kwa sababu sisi ndo team namba moja ambayo tunakuletea za moto zinazo happen town. We out.